Ndio habari za wakati huu, kila mmoja ambaye umekuwa unatufuatilia. Kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na kwa wale ambao hamfahamu bado, OQP Community Network tuna organize utaratibu wa kusoma vitabu kwenye program ambayo tumeamua kuita Books Reading Program. Na kiufupi labda ningeeleza kwenye hii utaratibu wa kusoma, tumeona kwamba kumekuwa na changamoto kwamba watu wengi wanapenda sana kusoma, lakini inachotokea ni kwamba kwa sababu ya mazingira na vile ambavyo tumekuzwa kwenye mazingira yetu ya Kitanzania, kumekuwa na changamoto kubwa sana watu kuweza kusoma persistently and consistently. Na changamoto kubwa hii inaweza kuwa overcame pale ambapo kunakuwa kuna shared commitment katika community fulani, na sisi ndo tunapokuja hapo kwamba tunapokutana pamoja, tunapofanya jambo kwa pamoja, inakuwa ni rahisi kulifanikisha kwa sababu sasa hivi commitment yetu imeweza kuungana. Na faida kubwa ambayo unaweza ukaipata katika shared commitment ni kwamba cha kwanza kuna kufanya jambo ndani ya muda, lakini cha pili kuna kujenga utamaduni wa kusoma, kujenga tabia ya kusoma, kwa sababu zaidi ya kusoma tu kitabu na kumaliza, usipoweza kujenga tabia ya kusoma, ukimaliza cha kwanza, cha pili unaweza usitake kabisa kuja kukisoma. Ila ukiwa na watu mkafanya jambo kwa pamoja, ni rahisi sana mkaweza kufika mbali. Angalia wale watu wanaokimbia mbio ndefu wakiwa kundi kubwa labda la watu hata 10, hata 50 ama 100 kwa pamoja, wanaweza wakajikuta wamerun kilomita hata 11, lakini ukiwa peke yako kilomita 4 tu zinaweza kukukalisha chini. Kwa ndivyo ambavyo kinaendelea. Sasa nisitumie muda mwingi sana kuweza kuongea. Ni kwamba tumekuwa tumesoma vitabu kadhaa, na katika msimu ambao umeisha tumesoma kitabu kinaitwa Exactly What to Say ambacho kimeandikwa na Bwana Phil M. Jones. Hichi ni kitabu hasa kwenye upande wa sales. Na kwenye mambo ya sales, unajua watu wengi wanaweza wakawaza kwamba sales ni zile tu kwa ajili ya wale watu ambao wanatembeza products mtaani na vitu kama hivyo, lakini ambacho naweza nikakwambia ni kwamba selling ni art. Selling ni ujuzi ambao kila mmoja unatakiwa uwe nao. Hata kama wewe ni member tu wa familia, hata kama wewe ni mtoto, unavyo communicate na mzazi. Na actually vitabu vingi vya sales vinaeleza watoto kwamba huwa ni natural sales people, kwa sababu mtoto akiamua kulilia kitu, akiamua kung'ang'ania kitu, utampatia tu. Ile ni highest power of selling, wanaitwa nini? Salesmanship. Ya, ila kwa ambao tunaubakia mume, mke, una boyfriend, una girlfriend, ni mwanasiasa, una timu ya kulidi ofisini ama wapi, ili kuweza kurelay idea yako na ikakubalika kwenye smooth communication, mbali na kutumia manipulation ya power ama vitu kama hivyo, inahitaji ujuzi wa sales. Sasa nisitumie muda pia mwingi wa kuelezea umuhimu wa sales, lakini leo ilibidi tuweze kukutana na wenzangu ambao tulikuwa tumesoma kitabu hichi kwa pamoja, lakini naona wengi kama sio wote wameweza kukamatwa na ratiba za mambo mengine, wakawa wameshindwa kushow up. Kwa hiyo ninaendelea kwa matumaini ya kwamba kama ikitokea kuna yeyote ambaye atajoin, basi tutaungana pamoja na tutafanya program kwa pamoja. Otherwise nitakutembeza taratibu kwenye hichi kitabu ambacho kimeelezea chenye kimebobea zaidi kwenye kukuelezea kwamba maneno gani specific unatakiwa uyatumie ili kuhakikisha kwamba your selling becomes successful. Kwa hiyo na nikisema sales becoming successful, manake kama una present idea yako kwa bosi, una uhakika gani kwamba bosi wako atakusikiliza? Ila kwa utumiaji wa maneno specific ni rahisi sana ukajua kabisa kwa bwana bosi nikimwambia ile neno hachomoki, ama kwenye product ama kwenye service na kadhalika. Kwa hiyo naomba nikupeleke moja kwa moja, nitaanza kwa kushare screen kwanza. Naomba ni share window. Yes, kwa hiyo kitabu ni hichi kama ambavyo unaona kinaitwa Exactly What to Say ambacho kimeandikwa na Phil M. Jones, na naomba tuende kama ifuatavyo. Sasa ninachofanya mimi ili kuweza kuokoa muda, nitakuwa nikienda moja kwa moja kwenye hayo maneno ambayo ameshayaelezea. Nitakuelezea kifupi sana, halafu tutaenda kwenye mfano katika kila chapter ana mifano michache. Tutaenda kwenye kila mfano, tutasoma ile mifano, alafu tunakwenda kwenye next word ili tuweze kutumia muda mfupi kuweza kudiscuss kitabu chote. Kitabu sio kirefu sana, kitabu ni kina peji 37 jumla, ambapo nadhani kama unasoma textbook yenyewe kwa sisi, kwa spidi yetu ya kusoma peji 8 kwa siku, kwa siku 5 za wiki, tunatumia kama wiki 2 hivi kukisoma. Lakini kama unatumia audio book, maana yake hichi ni saa moja tuna uwezo wa kumaliza. Kina urefu wa saa moja. Kwa hiyo kama ukiamua kusikiliza saa moja continuously, maana yake unakimaliza ndani ya saa moja. Otherwise kama unataka kusikiliza dakika 15 15, maana yake unaona kabisa hapo una mara 4 za kusikiliza ili uweze kumaliza. Tuende moja kwa moja kwenye neno la kwanza. Okay, neno la kwanza ambalo linapatikana kwenye, okay, let's go down, let's go down. Sikumbuki ni peji ya ngapi, ndio maana nina scroll namna hiyo. Okay. Haya, neno la kwanza nasema I'm not sure if it's for you but kwa hili neno inatokana na yale mazingira kwamba unataka kumapproach mtu kwa mara ya kwanza. Sasa mara nyingi huwa kuna changamoto kubwa sana pale unapomapproach mtu kwa mara ya kwanza na unataka asikilize kuhusu product yako ama idea yako ama service. Mara nyingi watu wengi na vitabu vingi sana vya sales including Psychology of Selling ambacho kimeandikwa na Brian Tracy kimeeleza wazi kwamba watu wengi wamedevelop natural resistance to sales people kwa sababu walikotoka, yani wamepita kwenye mazingira mengi ambayo hao wauzaji wa vitu vingi ama wauzaji wa ideas wamekuwa either waongo ama wamekuwa wanalazimisha matokeo. Yani unajua kabisa hapa, nikikaa nikimsikiza huyu jamaa hapa sitoki salama hapa, lazima atanitoa pesa. Na wengi wananunua sio kwa sababu unakuta amekubaliana na idea ama nini, wengi wananunua kwa sababu umemkalia shingoni vibaya sana, mwisho wa siku anaona ah, hebu ngoja nimpe huyu hela jamaa aondoke. Ila sasa matokeo yake akimalizana na wewe, yani haji kumpa mtu mwingine nafasi kirahisi. Sasa ndo swali linakuja kwamba unawezaje ku break down hiyo resistance? Kuna hili neno kwamba I'm not sure if it's for you but, na kwa Kiswahili ni kwamba hivyo kwamba bwana, sina uhakika kama hii ni kwa ajili yako, lakini labda naomba usikilize ama vitu kama hivyo. Sasa tuende kwenye mfano moja kwa moja, alafu tuweze kuona ana maana gani. Okay, mifano iko hapa juu. Anasema mfano wa kwanza, I'm not sure if it's for you but would you happen to know someone who is interested in maybe reading ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo anajikuta amelazimika kukusikiliza baada ya kusikia hii sentensi kwamba I'm not sure if it is for you. Kwa hiyo hapo unakuta kama kulikuwa kuna some element ambazo angeweza kuwa interested, akisikia tayari unakuwa umeshafikisha ujumbe kwa mlengwa. Na wewe target yako kubwa ukiwa una sell your idea, product kama service ni kusikilizwa. That is your first goal. Mfano wa pili, I'm not sure if it's for you but we have plans on Saturday and you are welcome to join us. Hivyo. Lakini mfano wa tatu, I'm not sure if it's for you but this option is available this month only and I would hate for you to miss out. Kwa hiyo unajikuta mtu amepata nafasi ya kukusikiliza. Kwa na hapo pia anaanza kuconsider your options. Anasema this rejection free approach creates a simple outcome. Okay, naomba tuende moja kwa moja neno la pili inasema open minded. Open minded hii inatokana na psychology ya watu kutaka kutambuliwa kama wako open minded, kwa sababu open minded inaonekana ni iko juu zaidi ya closed minded. Inaonekana wewe you are bright, inaonekana wewe yani uko open to ideas na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikikuapproach nikakwambia bwana, how open minded are you to listen some of my ideas and comment on them? Ni rahisi sana wewe ukasema okay, I want to hear about them, kwa sababu unataka mimi niendelee kukudetermine wewe kama open minded. Ukikataa, automatically unakuwa umejiclassify kwenye closed minded people. Kwa hiyo hii technique pia imekuwa inatumika kwenye watu kufanya sales, kwamba unataka mtu aione product yako kwa mara ya kwanza, utakachomuuliza ni kwamba bwana, how open minded are you to take a look into my product? Anajikuta amelazimika kuweza kuangalia product yako. Tuende kwenye mfano moja kwa moja tuangalie. Mfano wa kwanza anasema how open minded would you be about trying this as an alternative? Mtu akikuuliza hilo swali automatically utajikuta unataka kujaribu hiyo ili uendelee kustay open minded, ama would you be open minded about giving this a chance? How open minded are you about increasing your monthly income? How would you be open minded about seeing if we could work together? Maanake huyu mtu lazima akupe chance ya kuweza kusikiliza. Okay, so let's go kwenye next word. What do you know?
Hii huwa inatokea wakati mwingine kwamba unakuta yes, umepewa nafasi ya kusikiliza, labda tuchukulie either kwa mtu mmoja ama hata group la watu, lakini huwa inatokea kuna watu wanaanza ku criticize your product, wana criticize your idea, wana criticize service yako hata kabla hujamaliza kufanya presentation. Kwa hiyo inapotokea mtu anaanza kufanya objections katikati, unachofanya unamuuliza ile swali kwamba what do you know? Sasa hii pia inategemeana sana na wewe unajua kiasi gani kuhusu ambacho unakipresent, ila if you are confident and you know enough, una uwezo wa kupick anything. Kwa hiyo kwa mfano labda ana criticize kwa mfano leadership structure. You are presenting about your leadership program, lakini kuna mtu anasema hapana, nyinyi wenyewe leadership yenu structure iko mbovu, lakini unaweza ukamuuliza kwa swali kwamba what do you know about formation of our leadership structure? Kwa hiyo mtu akiona kabisa ameshindwa kujibu hilo swali, ni rahisi aka back down akakupa floor ya wewe kuweza kuongea zaidi. Let's go to see examples. Examples inakuambia kwa mfano, what do you know about us? What do you know about our business? What do you know about the way we do things differently? Kwa hiyo mara nyingi mtu kama hana evidence hawezi akaanza kujibu hili swali kwa flow nzuri. Ama what do you know about everything that has changed since maybe 1961? Unapoweka hiyo exact date ya, inaondoa evidence, inaondoa ile ground ambayo amesema, kwa sababu unakuta watu wengi huwa wanapenda ku criticize based on just theoretical concept na vitu kama hivyo, ila unapoanza kuonesha ku demand evidence ama ku demand facts, mara nyingi watu hao wanakupa flow ya kuweza kuendelea kuongea, kwa unajikuta ume gain back the control of the conversation. What do you know about how things really work here? Kwa hiyo hiyo inakuwa ina work hivyo. Neno lingine anasema how would you feel if. Moja kati ya tool kubwa sana ambazo kama leader, kama salesman, kama saleswoman, kama mzazi ama nani, ni ili kuweza kurelay your idea successfully ni inategemea na uwezo wako wa kuweza ku broadcast image ya future ya huyo mtu ambaye unataka anunue idea yako, kwamba yeye atajionaje akiwa kesho yake atajionaje kama akitake into consideration kitu ambacho una present. Ndio maana hili swali kwamba how would you feel if. Sasa let us take a look kwenye mifano tuone mifano ina maana gani. Okay, mifano iko hapa. Kwenye mifano anazungumza, anasema how would you feel if this decision led to your promotion? Labda anataka aongee na wewe namna ya kuweza kupata promotion, lakini unaonekana kuwa mzito. Anakupa imagination kwamba how would you feel kama uamuzi unaochukua sasa hivi utasababisha promotion yako baadaye. How would you feel if your competition passed you? How would you feel if what you are doing now will turn this around? How would you feel if you lost everything? Tuchukue sasa hili swala la mwisho ni kwamba huyu mtu anataka akuuzie labda insurance, lakini unaonekana wewe kuwa mzito kwamba bwana hutaki kulipia insurance kwa sababu huoni kama ya muhimu. Ili ni swali zito sana, mtu anakuuliza sasa, how would you feel if you lose everything? Assume fire breaks out. Assume moto umewaka, assume kwamba kuna shoti ya umeme imesababisha shoti kwenye duka lako. Imagine how would you feel if you have lost everything? You would feel bad. The moment you get this image, utajikuta umetake an offer. Ndo uzuri wa hili swali kwamba una create image ya baadaye. Neno linalofuata linaitwa just imagine. Just imagine hii haina tofauti na swali la nyuma, isipokuwa kwenye neno ambalo limepita la how would you feel, hii unampa nafasi anayekusikiliza yeye aweze kucreate his or her own image. Lakini hapa kwenye just imagine, wewe sasa una task ya kucreate image ambayo wewe unataka mteja aweze kuiona, though mazingira yatofautiane sana na neno ambalo limepita, kwamba just imagine. Labda kwa mfano hata mimi naweza nikakwambia kwamba kwa kupitia kuparticipate kwenye hivi usomaji wa vitabu na OQP, just imagine yourself being able to read 10 books in one year. Imagine. Ukiweza kujiimagine unasoma vitabu 10 ndani ya mwaka mmoja, na kati mwaka uliopita ulikuwa una struggle kumaliza kitabu kimoja, Obviously lazima hiyo ita create interest kwako ya kuweza kujua kwamba how can you join platform yetu na vitu kama hivyo. Just imagine, twende kwenye mifano. Anasema, just imagine how things will be in 6 months time since you have implemented this. Just imagine what your boss would say if you missed this opportunity. Just imagine the look on your kids' face when they see you achieve this. Imagine. Just imagine the impact this could have. Labda hata mimi naweza nikakuuliza pia hapa hapa, kama kwenye kusoma hichi kitabu cha sales, just imagine the impact of this book if you read it from the beginning to the end. Maanake moja kwa moja na kulazimisha kuanza kupata picha ya vile ambavyo utaanza kufanya mauzo kwa mafanikio. Na ukishapata ile imagination yako ikawa iko very clear, definitely interest kwako itapanda, itakuwa kubwa, na tutakuwa tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya transactions. Neno linalofuata ni when would be a good time. Kama nilivyoongea mwanzoni kabisa kwamba watu wengi huwa wana develop natural resistance kwa sales people. Ama hata kama unataka kupresent idea yako, mara nyingi kama mtu hana interest ile kubwa sana, ni rahisi sana akasema kwamba bwana, I don't have time, I'm busy, I'm very occupied. Lakini ukweli ni kwamba mtu kuwa busy, mtu kukosa muda huwa ina depend on the interest in that subject. Kama yuko very very interested, trust me, he will make time for it. Otherwise, kama hayuko interested, basi ni rahisi aka occupy hata kesho yake na mambo mengine mengi. Yani hapo panaanza kuimagine kwamba kwanza kesho nitatoka, nitaenda kula, baada ya kula nitafanya kile. Kwa anajikuta ana create task ili ku avoid what you're presenting. This is how many people watakwambia kwamba bwana, I'm busy, I'm not having time kwa sababu hiyo. Though wako wachache ambao wanakuwa honest kwamba kweli unakuta yuko very occupied na hawezi kupata ile slot of time, lakini wengi wao huwa wana make up things in order to avoid meeting you. Sasa inapotokea mtu anakuambia bwana, I don't have time, actually kabla hata ya kumuuliza kwamba will you have time for this, hutaki kumuuliza hilo swali kwa sababu unampa chance ya kureject. Badala yake muulize when would be a good time to meet and talk. Kwa hiyo anajikuta analazimika kutafuta lini atakuwa na nafasi. Yes, kwa sasa hivi hana nafasi, lakini je, ni sasa hivi ni milele? Kwa hiyo mwenyewe anaona kabisa, this is not forever, which means definitely I'm going to get time. Kwa hiyo yeye analazimika kutafuta muda alafu akupe feedback hiyo. Kwa hiyo umeshaondoa ile opportunity ya yeye kusema no, I will not have time. Tena kwenye mifano. Mifano, okay, mifano iko mingapi? Mitatu. Mfano wa kwanza, when would be a good time for you to take a proper look at this? Kwa mfano nataka ku present your product, mtu anaonyesha kwamba ana dalili ya kukwambia kwamba hana muda, na kumuuliza no, when would be a good time for you to take a proper look this? Mfano wa pili, when would be a good time to get started? Yeye manake achague anataka kuanza lini, baada ya kusema ah, you know, I won't have time. When would be a good time to speak next time, something like that. Kwa hiyo imeenda hivyo. Next word, I'm guessing you haven't got around to. Hii huwa inatokea pale ambapo tayari ulisha initiate discussion na mtu fulani, anaweza kuwa mteja ama anaweza kuwa ni mtu yoyote yule, lakini mlipeana some task. Labda kwa mfano umempa maelezo akakwambia, aisee bwana, maelezo unaonipa ni mengi, I think I need to sit down and take a look at it. Umeona? Kwa hiyo mkakubaliana, okay, basi poa, go and read my email, alafu next time we meet then tutakuja kufanya decisions, ndivyo? Mara nyingi wanasema yes, lakini mara nyingi sana watu mkishaachana hivyo huwa ndio mmeachana. Usipofanya follow up nzuri inakuwa imeisha hapo. Ila badala yake sasa, wakati unafanya follow up unamtafuta na badala ya kumuuliza I said, did you read that email? Atakwambia da, I said bwana, nilikuwa busy sana bwana, sikupata muda yani, no, I cannot do it, I cannot do it. Mara nyingi mtu huwa anakujibu hivyo ukishamuuliza kwamba bwana, ulisoma ile email? I said vipi, umepitia kile kitabu? I said vipi, umefanya hivi? Ila badala yake nenda na lugha ya kutegemea disappointment, muoneshe kwamba you expected it and it's not a big deal kwako. Na unafanyaje hivyo? Unatumia hii lugha ya kwamba I'm guessing you haven't got around to read that email I sent you.
I'm guessing you haven't got around to read the book that we agreed you should read, right? Kwa hiyo ukishaanza hivyo kwenye lower stage, ndio na yeye ndiye atagundua kwamba yes, amedisappoint, lakini akikuona kwamba wewe hujaichukulia that much a big deal, inampa yeye comfortability ya kuweza kustay in the conversation. Mbali na hapo, ni rahisi mtu kujichomoa kwamba kwa sababu yeye ameshindwa kumeet ile level ambayo mlikubaliana na meet, ni rahisi ya kujichomoa, kujiona kwamba yuko undeserving kwenye that conversation na kwambia bwana, ah, no, mimi nadhani tuachane nalo jambo kwa sababu I will not get that time. Ni rahisi akajichomoa, lakini ukiweka hivi akabaki kwenye conversation, maanake sasa wewe unayo power ya kuweza kusuggest. Tuende kwa mfano wa kwanza. Labda tuende kwenye mfano ili niweze kukupa pia mifano kwenye huo mfano. Let's say kwenye swali la kwanza hapa anasema, "I'm guessing you haven't gotten around to looking over the documents yet." Ikitokea kama alipitia documents akakwambia "Yes, I did," maana yake anakupa nafasi ya kuweza kudecide the next step. Okay, thank you for reading those documents. So what happens next is this. Kwa hiyo unajikuta mmeenda kwenye next stage. Kama ikitokea hakusoma akakwambia bwana, it's true, sijapitia zile documents, anakupa nafasi ya kupropose any other solution, either ku redo the task ama even kusuggest a new solution ambayo inaweza ikawa ni more convenient perhaps. Kwa hiyo bwana, I'm guessing you haven't got around to look over the documents yet, right? Akamwambia, No, I didn't read that documents. Okay, so here's what I propose. Why don't I come to your office tomorrow morning and maybe I can help you to go through it very briefly." Ni rahisi sana mtu akasema okay, sawa, na kwa sababu amesha kudisappoint, mara nyingi mtu ata avoid kukudisappoint kwa mara ya pili, atatamani ku make up kwa ile mistake ambayo yeye anahisi alifanya. This is the benefit ya his statement. Mfano wa pili, I'm guessing you haven't got around to setting a date yet. No, I haven't set that date yet. Okay, so why don't we meet next Wednesday 10 p.m. in my office? Kwa hiyo na akikumbuka kwamba ameshazingua, ni rahisi sana akajikuta anatafuta namna ya kuweza ku make up for what he has done. I'm guessing you haven't got around to making a decision yet. Hali kadhalika. Tuende kwenye neno linalofuata, simple swaps. Simple swaps hii anaielezea kama ni namna ambayo unabadilisha mpangilio wa maswali ama unabadilisha structure ya maswali ambayo unaweza kuuliza. Na mfano ambao umetumia hapa amesema assume unafanya presentation ya product. Mwisho wa siku maswali ambayo ama swali moja ambalo unaweza ukauliza kwa uhakika ni kwamba do you have any question? Umepresent simu yako, umemaliza, so any question? Mara nyingi kama mtu hana swali, mnajikuta mmecreate void environment, mmecreate mazingira tupu mwisho wa siku, na kwenye yale mazingira tupu ni ngumu sana kuweza kuclose the deal, ila badala yake badilisha structure ya swali, badilisha structure ya swali. Kwa mfano let's say mmemaliza kuongea vizuri na mteja, alafu unatakiwa uombe namba ya simu na inajulikana nadhani duniani kote, especially kama ikitokea ambaye mteja ni mwanamke alafu wewe ni mwanaume, unatakiwa uombe namba ya simu ili uweze kufanya follow up. Mara nyingi huwa ni changamoto. Kwa hiyo badala ya kusema "Can I have your phone number?", mara nyingi mtu ata react kwamba da, huyu mtu nimpe namba yangu ya simu kweli? Ila unaweza ukauliza swali lingine ambalo linafanana na hilo lakini structure tofauti, kwamba bwana, so how will I contact you? How will I contact you? Kwa hiyo mtu yeye anajikuta amelazimika kutafuta namna rahisi zaidi ya kufanya mawasiliano. Mwisho wa siku, kama ni namba ya simu atakupa, kama ni email atakupa, kama ni Facebook account atakupa na vitu kama hivyo. Lakini unapoenda kwenye namba moja kwa moja, kuna wale watu ambao ataanza kuwaza kuhusu safety, ataanza kunya, atakwambia no, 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 no. Na akireject njia ya moja, mara nyingi huwa kuna uzito hata kuanza kuuliza "Ah, vipi kuhusu Facebook account, vipi kuhusu hiki na hiki na hiki?" Ni rahisi mtu akaanza kuona huyu mtu bwana, no, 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 siwezi kumpa contact yangu. Lakini ukianza na swala moja kwa moja kwamba bwana, so how shall we get in touch, ukamwacha yeye awe na flow ya kukupatia, maanake umeondoka kwenye closed ended question la yes ama no, umempeleka kwenye open ended question ambapo yeye anakupa wewe solutions ambazo zinaweza zikasaidia kuweza ku maintain conversation. Next word ni you have three options. Hii pia is another technique ambayo ni nzuri sana kwenye kusaidia hasa kwenye close. Maanake huyu mtu umesha present idea, mmesha have a discussion, sasa mna close vipi topic? Na victory Kwa wewe ambaye unauza idea, ni hawa watu kukubali kusema "Yes, we will do what you have asked," ama ni huyo mteja kusema "Okay, yes, I'm going to pay for your product." Na hapa inaelezwa kwamba ndo the hardest part ya sales presentation. Sasa moja ya kati ya solutions ambazo unaweza ukazitumia, badala ya kumuuliza mteja kwamba, "Bwana, so will you take it? What do you think? So what do you think? So are you going to buy this?" Yale maswali ambayo ya yes ama no, yes ama no, yale maswali you have to avoid at all cost. Ila badala yake tuassume sasa umesha present, labda unauza wine, badala ya kumuuliza so are you going to buy wine, muulize ama utanunua wine, muulize kwamba sasa unachukua chupa moja ama mbili. Ah, ila kwa sorry, nadhani nimechanganya kidogo, nime jump over to kwenye topic inayofuata. Okay, you have three options. Kwa hii ni pale ambapo una present your idea kwa mtu fulani, lakini yeye kama ungemwacha awe free, inawezekana angeweza kureject your idea, lakini unachofanya unampa wewe options tatu ambazo zinakufavor wewe in a namna way, ila unaweka uzito ama unaweka uzito zaidi kwenye ile solution ambayo wewe una offer. Of course inafanana na ile ambayo nilikuwa nimeikosea, nimeanza kuielezea, nadhani tutakuja kuiona mbeleni, lakini ziko tofauti kidogo. Labda tuende kwenye mfano, itakuwa rahisi. You have three options. Yeah, labda kwa mfano kwa hapa nasema, as I see it, you have three options. Kwa hiyo kwa mfano mtu unataka umwajiri kwenye kampuni yako, yeye tayari anafanya kazi kwenye kampuni nyingine, analipwa mshahara mdogo sana, lakini hana uhakika afanyaje. Anataka safety, hajui kabisa akija kwako ana survive vipi. Kwa hiyo badala ya kumforce na kumwambia bwana wewe acha na kuanza kumcriticize, ila unampa options kwamba bwana, yes I can see it, una option tatu. Option ya kwanza, una uwezo wa kuendelea kubaki hapo hapo kwenye mshahara wako, ndio inakuumiza na nini, ila ukaendelea kusuffer. Option ya pili, unaweza ukaacha kazi uanze kutafuta huko nje, lakini option ya tatu, unaweza kuja mimi tukaongea. Of course kwangu mimi kuna opportunity nyingi ambazo unaweza ukawa nazo. Kwa hiyo mtu akianalyze fast fast hizo options ambazo umetoa, ya tatu inaonekana kuwa more convincing kuliko hizi mbili ambazo zimetangulia. Lakini mtu kama tungemwambia wewe bwana, vipi, njoo basi tuweze kudiscuss kuhusu mambo ya kazi, na yeye hapo ana security kichwani, anawaza hichi, ni rahisi sana akareject idea yako. Hivyo hata kwenye upande wa products na vitu kama hivyo, badala ya kumwambia moja kwa moja bwana, sasa unaonaje ukachukua hii, ni kumwambia tu bwana, you have three options, either you can use your old phone ambayo unakuta ni very old, haina features za kutosha, ama you can go look around for other phones, ambapo sijui kama unaweza ukapata simu nyingine ambayo ni nzuri as much as this one. Lakini option ya tatu, you can come and talk to me ili tuweze kuona possibility ya sisi kuweza kukupatia simu nzuri. Kwa hiyo unajikuta ume create environment ambapo definitely he might want to go for the third option kama ana uwezo wa kuafford. Hii ilo topic ndio ilikuwa inahusu hivyo. Sijui kuna mifano. Okay, kwa hajaweka mifano lakini hivyo, lakini neno linalofuata ni two types of people. Kwenye two types of people, maana yake hapa pia inafanana na lile la how open minded are you. Hii pia two types of people kwamba anapopata wakati mgumu kuweza kufanya maamuzi fulani, unamsaidia kwamba bwana, there are two types of people. Kuna wale watu ambao when they read any book they take action immediately, lakini there is another type of people ambao wao they just don't take action, they also teach others. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, definitely kila mmoja anataka aende kwenye ile option ambayo inaonekana kuwa more selling, inaonekana kuwa ina influence kubwa zaidi. Kwa hiyo task yako kubwa wewe kama mtu ambaye una present idea ama product ni kupanga options zako vizuri na kuhakikisha kwamba bwana, katika hizo options hii we will want to go for this one, ila yeye lazima ajione kwamba yeye ndiye ambaye anafanya maamuzi. Kwa hiyo tofautiani sana na neno ambalo limepita kwamba you have three options, two types of people. Hebu tusome kidogo mifano yake kama anayo. Yes, ameweka mifano kwa amesema there are two types of people in this world, those who leave their personal finance success in the hands of their employers and those who take fully responsibility and build their own future. Kwa hiyo guess what you will choose.
Definitely utaenda kwenye second, kwamba nani anataka kuonekana kwamba yeye hayuko responsible? Kila mmoja anataka kuonekana responsible, though sio wote ambao wako responsible. Lakini unapokuwa una offer a solution, create hizo options, alafu moja kwa moja mtu atajikuta amejichagulia, na yeye atajiona yeye ndo amechagua, lakini in actual sense yeye ndo amepresent zile solutions. And there are two types of people in this world: those who judge something before they have never even tried it, and those who prepare to try something and based on their opinion and experience, then they come to judge. Hiyo pia ni another example. There are two types of people in this world: those who resist change in favor of nostalgia, and those who move with times and create the better future. Which one would you choose? Vitu kama hivyo. Twende kwenye next word. Next word ni I bet you are like me. I bet you are a bit like me. Hii ni kwamba nadhani tunafanana. Nadhani tunafanana. Na umuhimu wa hii, kuna kitu fulani kinaitwa rapport. Rapport ni moja kati ya tool muhimu sana unapokuwa unataka kuuza product. Na rapport ni pale ambapo kunakuwa kuna commonality kati ya muuzaji na muuziwaji, kati ya ambaye ana present idea na ambaye anasikiliza idea. Na moja kati ya mifano ya commonality naweza nikatoa labda kwa mfano unataka kwenda kununua gari. Sawa. Ila umefika pale unataka kununua gari, wewe kichwani ulikuwa unawaza uchukue gari ya milioni 5 ama 4, unakutana na gari ya milioni 15, alafu unaona hapana, this is too expensive for me, unataka kuondoka. Kama mimi ni muuzaji, nitakachokwambia bwana, na mimi nilikuwa kama wewe, kuna muda nilitaka kununua gari lakini nilikuwa sina namna ya kuafford kwa sababu niliona bei kubwa sana. Lakini guess what I realized. Kwa hapo sasa kwenye guess what I realized. Sasa kitakacho kufanya wewe unisikilize ni mimi kuwa na common environment na wewe kabla sijafanikiwa. Na ukishataka kunisikiliza sasa, okay, so what did you realize after that? Na nitakwambia sasa, lakini nilichokuja kurealize kwamba bwana, kuchukua gari ya milioni 15 kuna msaada sana kuliko kutokuwa na gari kabisa, kwa sababu kutakusaidia kwenda kazini, utapata mshahara, unaweza ukatumia gari kwa ajili ya biashara, unaweza ukafanya 1 2 3 4 5. Kwa ndo uzuri wa hii sentence kwamba ina create connection kati ya msikilizaji na msikilizwaji, alafu connection ikishakuwa created, you present the solution kwamba bwana, I was just like you, na mimi kipindi changu niliona kabisa sihitaji kuwa na iPhone kabisa, lakini baadaye nilikuja nikagundua kwamba I say with iPhone I can even make movies, and I've already made some movies, I've sold a lot of movies, my YouTube videos are accepted kwa sababu ya quality yake ni kubwa sana, ni nzuri. Sasa hivi ninapiga picha watu mtaani, they really love my pictures because of that iPhone. Kwa mwisho wa siku, hata kama ulikuwa huna mpango wa kununua iPhone ya milioni 4 sijui milioni 5, unajikuta mwisho wa siku umeona, aha, yes, I think I can benefit from this product. Ndio faida ya hii sentence kwamba I was just like you, ama I bet you are a bit like me. Neno ambalo linalofuata ni if then. If then huwa inatokea pale ambapo mtu anajaribu kukataa product yako kwa kisingizio fulani. Kwa hiyo kwa mfano, labda nirudi sasa hapo kwenye mfano ambao nimeutoa nyuma, mtu anataka kununua gari, anasema yes, mimi ningenunua hii gari yako lakini it's too expensive for me. Neno if then ni pale ambapo unaambia okay, kwa hiyo kama nikipunguza hii bei utachukua? If I drop this price to what you need, so will you take it? Inamsababisha mtu sasa aweze kuona kwa amekuja kwenye kule ambako nilikuwa nataka. Of course, na take into consideration profit environment of kama kwamba isije ika drop below your profit limits. If I do this, will you do this? Ama inaweza ikatokea unataka kuminvite mtu kuja kwenye party. Anasema bwana, unajua mimi tatizo langu niko mbali bwana, sasa mpaka nije hapo masaa 3, daladala nyingi nini nini. Okay, what if I come to take you alafu baadaye nikurudishe tena, so can you come to the event? Alafu yeye ana actually na hata hii can you come to the event haitakiwi, kwa sababu kama unakumbuka nyuma tumesha discuss kwamba you need to have you avoid closed ended question. Kwa hiyo if I can come to pick you at 7 p.m., will you be ready? Then mtu anakuwa anaweza kuona namna na anajikuta amekosa namna nyingine ya kuweza kuescape, kwa labda awe na excuse nyingine ama really hayuko interested. Kuna mifano hapa: if you don't eat all your dinner, then you are going to get any dessert.
Okay. Aha, hii ni kwenye kucreate conditions. Kwenye kucreate condition kwamba if you don't eat any dinner then you're not going to get any dessert. Okay, hii ni kama nadhani hii pia nimechanganya pia na kuna neno lingine linafanana na hili kwa baadaye. Kwa hii nadhani imetumika hasa kwenye pia ni kama ku create imagination ambayo inaweza kuwa nzuri ama sio nzuri kwa yule mteja wako. Na mfano ndo kama ambayo ametumia hapa kwamba bwana, kama usiponunua gari sasa hivi, we are going to run out of stock. Kwa hiyo hutapata cha kununua kabisa. If you don't study hard enough at school, then you are going to get into the you're not going to get any job. If you don't tidy up your room, you are going to be grounded this weekend. Kwa hiyo unatumia condition fulani kuweza kumlazimisha mtu ama mteja kuweza kutake action. If you don't do this, then this. Okay. Yeah, naona kuna maneno yamekuwa yanafanana na sijakumbuka yote vizuri, kwa hiyo nimekuwa nikichanganya meanings, lakini tutakuja kuyaona vizuri baadaye. Mifano ndo kama ameitoa hapa kwamba if you decide to give this a try then I promise you won't be disappointed. Sasa hapo unaongea na mteja. If you put this in your store then I'm certain your customers will like it. If you give me a chance in this role, I'm confident you will thank me later. Inampa confidence yule mtu ambaye anasikiliza kuweza kutake action ama ku make a decision. Okay, neno lingine don't worry, don't worry ni hasa pale kwenye upande wa kutoa guarantee. Wateja wengi sana, naweza nikasema more than 80% huwa wanataka guarantee ya muuzaji kwamba anachokichukua ni safe. Hata mimi pia imeshanitokea mara nyingi, nimeenda kununua product lakini I'm not confident kwa sababu it's new. Unakuta simu ni mpya, sijui kama inafanya kazi vizuri. Kwa namuuliza bwana, actually unaweza usiulize swali lakini unaonyesha kabisa naitaka, lakini sina confidence ya kama nataka kuchukua. Na wewe task yako kubwa kama muuzaji ni kuweza tu kusema kwamba bwana, don't worry, don't worry, alafu unaongezea maneno ambayo bwana, don't worry, hii hapa nimeshaitumia, you are going to like it. Inasaidia sana kuweza kumfanya mteja ama msikilizaji aweze kufanya decision. Twende tuangalie examples kama zipo. Yes, examples zipo. Anasema don't worry, you are bound to be nervous right now. Kwa unakuta mtu anateseka na bwana, usihofu, I know unachokipitia ndivyo ambavyo ipo. Don't worry, I know you don't know what to do right now, but that's what I'm here for. I'm here to help you through this process and overcome all the hurdles as they crop up along the way. Don't worry, I felt just the way you feel right now, but before I started, but look at me now. Kwa hii inampa mtu peace of mind, ana settle down, anaanza kukusikiliza vizuri kwenye presentation yako. Ndio umuhimu wa hili neno. Tumeshavuka nusu ya kitabu, kwa very very soon tunamaliza. Neno linalofuata linaitwa most people. Most people ni kwa sababu kuna video moja nimeshaiachia kama umesikiliza kwenye YouTube channel ya OQP Community Network. Nimemention ni kwamba watu wengi wanapenda huwa wanaona kuna safety in large number. Kwa wakiona watu wengi wanataka kitu fulani, they think that thing must be the best ama must be safest. Kwa hiyo wengi wanakuja ku opt that people, that thing. Kwa hiyo kinachotokea ukiwa kama salesperson, unaweza wa kutumia hili neno kwamba bwana, most people like to take this phone kwa sababu ya feature ya kamera ama kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wengi sana akishasikia neno bwana most people, anaona kabisa this is what I want because I am one of those most people. Anajikuta ameweza kufanya decision hata kama alikuwa hana mpango sana wa kuchukua hicho kitu. Mifano ametoa, amesema kwa mfano what most people do is kumradhi, what most people do is complete the forms with me here today. You could then receive your income, your welcome pack, and then we get you booked in for lunch. What most people do is place a small order to get started. Commit a few of the best products, see how they work out in their daily life. Na kadhalika. Mfano wa tatu, most people in your circumstances will grab this opportunity with both hands, knowing that there is almost no risk. Kwa ukishaweka neno pale most people, kila mmoja anataka kuweza kuwa part of most people kwa sababu anaona kuna safety in big numbers.
Neno lingine ni the good news is. Hapa ni pale ambapo inatokea mteja ama msikilizaji yes, amekusikiliza, ameonyesha kwamba yuko interested, lakini anaweka pale kikwazo mezani kwamba bwana, labda mfano ule wa kununua gari. Mtu anakuja anasema kwamba bwana, lakini mimi sina hela, gari yenu milioni 15, lakini mimi na milioni, nilijua mimi ni milioni 4. Sasa badala ya kuweza pia nawe kumwacha ondoke, unatakiwa utumie neno good news, na hii pia iwe na inategemea pia na uwezo wako wewe kwamba how much do you know about your product na your business. Kwa hiyo kwa mfano kwenye huyu mtu ambaye ameshindwa kununua gari, ni kumwambia bwana, the good news, it's true kwamba you cannot afford the car, but the good news is we have the payment arrangement ambayo itakusaidia wewe kupay slowly kwa muda huu. Ama the good news is kwamba we can give you this car labda kwa mkopo, kuna namna ya kuweza kupata benki, kupata pesa kutoka benki. Kwa hiyo una present other solutions kwa kuanza na neno the good news is, inamsababisha hii mteja ama msikilizaji aweze kupokea neno very positively. Halafu neno inayofuata, labda kama kuna mifano tunaweza kuipitia pia haraka haraka. Ya, naona hajaweka mifano, ila ni kama hivyo ambavyo nimekuambia. What happens next? What happens next pia inafanana na ilikuwa ni neno gani pale sikumbuki, lakini hii inasaidia pia mtu kuweza kufanya decision kwamba mmeshamaliza. Yes, inafanana ile zile kwamba you have three options. Kwa hiyo what happens next inasaidia kwamba umeshaongea na mteja, mmeshaelewana vizuri, sasa mnatakiwa ku close discussion. Na hapa anasema pia ni sehemu pagumu sana ambapo wauzaji wengi ama wengi wanao pitch ideas wanakuja kugoma hapa. Na kwamba mteja ameshasikiliza, kama imeshafika point umeongea everything you needed to say na anayekusikiliza hana swali, cha kumwambia ni kwamba sasa so what happens next, we are going to sign this document and then tunaenda ku process the sale, alafu you start to carry on the decision. Kwa hiyo unakuta mara nyingi yule ambaye anakusikiliza huwa anafuata instruction kama ambavyo wewe umwambie, ila ukishaanza kumuuliza maswali, so what do you think, unampa chance ya yeye kuweza ku back down, kwa anarudi nyuma, inabidi labda mwanze mazungumzo mpya ama unakuta ndo umeshampoteza. Ndo umuhimu wa what happens next. Ngoja tuangalie kama kuna mfano. Okay, hajaweka mifano. Let's go kwenye hili neno linalofuata la kwamba what makes you say that. Huwa inatokea pia wakati mwingine, kwa mfano hapo hapo kwenye mtu kwenye kununua gari, mtu unamuuzia gari milioni 15, lakini anakuja kusema, anasema no bwana, I cannot buy this. Lakini hapa inatokea huyu mtu hajakwambia reason kwa nini hataki kununua, ama amekwambia, ila wanasema always jitahidi sana kuuliza hili swali badala ya kukubaliana moja kwa moja na sababu ambayo imewekwa. Unamuuliza bwana, what makes you say that? Wewe kwa nini unasema hivyo? Kama bwana, siwezi kununua hii kwa sababu siwezi kuiafford. Why do you think you can't afford? What makes you say that? Siwezi kuafford kwa sababu sina hela. What makes you say that? Kwa hiyo unajikuta unamchimba, aidha yeye anguka aweze kujua situation kiuhalisia, ama unajikuta kama alikuwa anatafuta tu sehemu ya kubembea ili ama ya kujificha ili asifanye decision, definitely utakuja kujua yeye mwenyewe ataexpose kwamba bwana, okay sawa, hebu kwamba bwana, labda mimi mke wangu hajataka ninunue. What makes you say that? What makes you say that? Why do you think, why do you say that? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili neno ni muhimu sana pale kwenye kumdadafua yule mtu ambaye anakataa ofa yako aweze kujielezea vizuri. Mfano mtu anakuambia bwana, I haven't got the time. What makes you say that? Now this is the wrong time. What makes you say that? I want to shop around. What makes you say that? Why do you say that? I haven't got money right now. What makes you say that? What makes you say that? I need to speak to somebody else before I make a decision about this. Why do you think you have to speak to someone else? Kwa hiyo akianza kujielezea, then unajikuta unapata more info na chance kubwa ya kuweza kufanya decision. Ni kama kwa kuongea. Neno linalofuata, before make your mind up. Sasa hapo inatoka pale umeshaona kabisa huu Kusikiliza tayari amesha reject your idea, ame reject your product, reject everything, lakini he's on the table. Kwa ni kumwambia bwana, before you make your mind up. Sasa unakuwa tayari ulikuwa una alternative fulani pia kichwani ambayo ulikuwa hujaiongea bado. Unafungua mlango wa kupresent plan B ambayo ulikuwa hujaisema bado, na unaipresent vipi? Ndio unaweza kutumia hilo neno kwamba bwana, but before you make your mind up, there's one more thing I think we should discuss, then we can finish about this. Kwa hiyo unajikuta mtu amekaa chini tena ready to listen to you again. Kwa hiyo unaweza either ukafanya representation with new details ama ukapresent another item ama another product, na pia ikawa ni opportunity nzuri ya kuweza kufanya mauzo mengine. This is the beauty about this statement kwamba bwana, before you make your mind up, kuna hiki kitu. You make your mind up, kuna one more factor I think we need to consider. Yeah, kwa mfano anasema, look, before you make your mind up, let's make sure we've looked at all the facts. Kwa hapo sasa unafungua karabasha jipya. Before you make your mind up, why don't we just run through the details one more time so you can know what it is you're saying no to. Before you make your mind up, would it make sense to speak to a few people about the difference this could make for you and your family? Kitu kama hivyo. Okay, next word ni if I can, so will you. If I can, so will you. Nadhani hii ni kwa ajili tu ya ile kuweza kumpa mtu encouragement, kama mtu ameshajiona hawezi, ana reject hata kabla hajajaribu. Kwa hiyo kumwambia tu bwana, if I no. Sasa now I recall. Hii ndio ile topic ambayo nilichanganya juu, ambapo kwenye pale ilikuwa ni if then, ambapo ilikuwa inatumika ku create condition ya mtu kuweza ina create condition ili ya kuweza kumpa image fulani mteja ili aone kabisa kwamba bwana, if I don't do this then the circumstances will be like this. Sasa nilielezea kwamba unashuka kwenye terms za mteja ama msikilizaji na kumwambia bwana, so if I lower the price, will you take this product? Ndio hii sasa neno ambayo ilikuwa nikimaanisha wakati ule. Kwa hiyo inatokea umemwalika mtu kwenye party na kumwambia bwana, I cannot come, ni kumuuliza kwamba bwana, so if I can come to pick you up, can you be ready by 7 p.m.? If I send someone to give you this product. Maana mtu mwingine anasema bwana, no, I cannot buy this hicho kiatu. Sasa unajua kama kingekuwa da ningechukua, ila sasa kiatu kiko Arusha, nachukuaje? Okay, what if I send it by bus, will you take it? Kwa unajikuta tayari mtu anakosa namna ya kuweza kureject, unajikuta umeweza kumweka kwenye track. So this is all it's all about. Na mifano kama ipo, amna mfano. Next word is enough. Enough pia na ile nilichanganya, nilizungumza pale juu ambapo kulikuwa kuna ilikuwa inasema kwamba you have three options. What I meant ilikuwa ni kutumia neno enough kwamba will three bottles of wine be enough for you? Kwa badala ya kumwambia je, utachukua wine, hapo umeshafanya presentation yako vizuri. Mwisho wa siku, so are you taking wine or not? Usije ukamuuliza hilo swali ambapo itamlazimika yeye kusema yes ama no. Ni rahisi sana mtu kusema no kuliko yes, ila badala yake una pick up a number ambayo wewe unajua kabisa ni reasonable na kumwambia so will two bottles of wine be enough for you? Kama anataka ku maintain pesa atakwambia make it two, ata back down kidogo. Kama ulimwambia will two bottles of wine be enough for you, atakwambia make one, vitu kama hivyo. Kwa hali kadhalika kwenye kitu kingine chochote kile kwamba unaweka namba unaweka options alafu ama unaweka namba ambayo yeye anajikuta ameondoa options za kusema no ama yes, inakupa advantage kubwa sana kama presenter. Na kwa hili pia hajaweka mifano naona. Next word inaitwa just one more thing. Just one more thing pia haitofautiani sana na before you make your mind up, kwamba umesha present kila kitu, lakini kwenye before you make your mind up ni kwamba umeshajua kabisa mteja tayari decision yake ni hii hapa, ila unamkazia kabla haja conclude. Kwa hii ni umeshafanya presentation, mtu bado yupo anatafakari, anaangalia, unakuja unaingizia point fulani. Oh, just one more thing, kwenye hii gari ukifanya 1 2 3 4 5 kuna benefit fulani, labda kuna benefit fulani kwenye insurance. Just one more thing, kama ukilipia insurance ya hii gari kwenye namna fulani, kuna benefit fulani utazipata. Oh, just one more thing, kama ukibook this hotel by tonight, kuna discount ya 50%. Kwa hiyo unajikuta una introduce one more feature ambayo ulikuwa umeiacha kabatini. Neno lingine nadhani tunakaribia kumaliza, tunakuwa tumaliza very soon. A favor. Kwa a favor jamaa, mwandishi anaelezea kwamba ni rahisi sana kuomba favor kwa mtu ambaye umetoka kumsaidia kitu kama hicho. Anasema success in life and business is rarely achieved without the support of others. If you can do things that allow other people to help you to achieve your goals, then the chances of you reaching them significantly increases. Sikumbuki maelezo vizuri alikuwa ametoa kuhusu hii chapter, lakini ninachojua ni kwamba una uwezo wa kuomba favor, kwamba after you have done something good for somebody na amekuwa thankful, basi it's a good time to ask for a favor. Mtu anapoona kwamba umemsaidia, ana feel kwamba yuko indebted kwako, kwa hiyo ni rahisi hapo kumwambia, so can I ask for a favor? Anajikuta mtu alazimika kusema yes. Lakini mbali pia na msaada, asking for a favor automatically pia huwa inasababisha watu kuweza kulower resistance, kwa sababu watu wengi wako kind by natural environment, wako very kind. Kwa mtu yote mara nyingi kushamuuliza bwana, can I ask for a favor? Watu wako ready to listen kwamba okay, what is it that you going to ask? Tofauti na mtu tu unataka unaanza tu kupresent product moja kwa moja, ni rahisi mtu akakuri reject. Ila unapo ask for a favor, mtu anakupa sikio. Hiyo pia ni faida nzuri. Okay, tuna kwenye neno linalofuata, tunakaribia, nadhani bakia maneno kama moja ama mawili hivi. Just out of curiosity, pia na hii ni neno zuri la kuweza kuintroduce conversation. Mnataka mdiscuss, lakini unataka tu umuulize mtu, yani hujui kama huyu mtu ni target customer ama vipi. Ni kwanza tu bwana, just out of curiosity, can I ask about this 1 2 3? Nadhani iko mifano itakuwa ni rahisi zaidi nikaenda kwenye mfano moja kwa moja kwamba just out of curiosity, what is it specifically you need some time to think about? Kwamba unataka mtu labda sasa kwa huu mfano wa kwanza ni tayari mmeshaanza kuongea, lakini unataka afanye decision na kwambia no, I need to think about it. Na unamuuliza bwana, so just out of curiosity, so what is it you want to think about? Unataka kuelezea vizuri ili ujue, ama just out of curiosity, what needs to happen for you to make a decision about this? Just out of curiosity, what will it take for me to sit down and talk to you? Kwa unampa mtu akupe clues, akupe secret, why is he rejecting your offer, ama vitu kama hivyo, just out of curiosity. Mfano tatu, just out of curiosity, what is it that's stopping you from moving on about this? What is it? Just out of curiosity. Kwa it's another very good and strong word you can use. Nadhani mpaka hapo tumemaliza. In a final thought ya mwandishi wa kitabu mwenyewe, lakini in short ni kama ambavyo tumeweza kudiscuss. Kitabu hiki ni kizuri kwa sababu kinakupa baadhi ya maneno, ambayo kama ukiweza kutafuta namna nzuri ya kuweza kuyatumia, basi una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kwanza ume maintain conversation vizuri, kwa sababu kabla ya ku maintain conversation, kama ambavyo tumeona kwamba kuna maneno ambayo mimi naweza nika categorize katika sehemu kubwa tatu. Kuna maneno ambayo yanakusaidia wewe kuweza kuintroduce conversation to anybody, na kama ambavyo nilikuwa nimesema, one of the strongest tool ambayo unahitaji kama salesman ama saleswoman, kama leader, kama member of any community ni uwezo wa kuinitiate conversation with anybody. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, na hapo tumeona yako maneno ambayo una uwezo ya kusaidia uweze kuweza kuinitiate conversation na kila mtu. Cha pili, how do you maintain conversation? Mtu yes ameshakusikiliza, ghafla amesha reject, anataka ku withdraw.
Na wewe unataka akusikilize kwa sababu hujapresent kila kitu. Unawezaje kwenda kupresent? Kuna maneno mengine kwenye hiyo set ambayo yanakusaidia kuweza kumaintain conversation. Lakini category ya tatu yako maneno ambayo yanakusaidia kumfanya huyo ambaye anakusikiliza afanye decision in your favor. Sawa, asi reject your product lakini ajikute amenunua product mbili ama tatu. Kwa hiyo ziko technique fulani ambayo lazima ujue maneno ya kuongea na namna ya kuyaongea ili kuguarantee victory on your side. Ndicho ambacho nimeweza kujifunza kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitabu kikubwa, na mi ambacho ningekushauri kikubwa, mbali tu na kwenye hichi kitabu, jenga tabia ya kuendelea kusoma. I've realized kuna siri nyingi na kubwa sana kwenye vitabu, na toka nimeanza kusoma nimeanza kufaidika sana. Yani I can't even explain it, but it's very very helpful. Anza kusoma sasa. Of course unaweza ukasoma mwenyewe, sio lazima ukaungana na OQP Community Network. Ila kama ambavyo nilikuelezea mwanzoni, faida kubwa ya kuweza kuungana na sisi ni kwamba unapokuwa na watu wengine ambao mna share interest na mna share goal kwamba wote mnataka kuachieve usomaji wa vitabu, mkikaa kwa pamoja ni rahisi sana mkaachieve hilo jambo. Ila ukiwa peke yako, distractions za dunia ziko nyingi sana, ni rahisi sana ukayumba. Leo umekuwa busy, umekuwa hiki, lakini unapokuwa una watu kutoka nje wamekushikilia kwenye commitment, hata inapotokea uko busy unajikuta you struggle to create time. Siku ambayo unajisikia uvivu labda wa kusoma, lakini ukakumbuka kuna watu wananitegemea niwe nimemaliza kusoma. Trust me, you will overcome that laziness. Hiyo ndio faida ya kufanya jambo na watu wengine ambao mna share vision, mna share goal, mna share commitment. Kwa hiyo kufanya usomaji na OQP Community Network inakusababisha uwe na kuwa na shared commitment na other members ambao wana participate in the program. Lakini kikubwa pia zaidi ya hiyo ni practice to create a habit kwenye zile vitu vyote ambavyo viko constructive kwenye maisha yako. Mojawapo ndo kama usomaji wa vitabu. Usomaji wa vitabu imekuwa inaelezwa from the beginning of time. I think you have to read from all the good books kwa sababu ina msaada mkubwa sana, mbali na kupata knowledge, lakini pia you exercise your subconscious mind, you feed your subconscious mind with positive information. Kwa mwisho wa siku your body will be doing things itself, lakini in accordance to the information you fed yourself. Ziko faida nyingi sana, naomba niishie hapo moja kwa moja, lakini ikitokea unataka kuungana na sisi usisite kuwasiliana na mimi. Sambamba na hii video kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenye peji zetu za Facebook, LinkedIn, lakini pia na mostly ni hizo. Tuna group pia la WhatsApp, lakini group la WhatsApp you are free to join. Mara nyingi wanaweka tu matangazo pale machache na mengi napeleka Facebook pamoja na LinkedIn. Fuatilia peji zetu zote ni kwa jina la OQP Community Network, na tuna mambo mengine zaidi ambayo tunategemea kuyafanya ambayo yako ni zaidi ya kusoma, ila kwa sasa our main task ni kuweza kusoma. Karibu shirikiana na sisi. You have to develop yourself. You have to develop yourself. You have to, kwa sababu anything, any success you achieve will be according to the level of self-development that you have made. Nishukuru sana kwa muda ambao umeweza kunipa kunisikiliza na nikutakie wakati mzuri. Bye bye.